Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alajilla. Ndiyo ndugu zangu, tunaendelea na mfuatano na mfululizo wa masomo yetu ya Kiarabu, kwa maana lugha ya Kiarabu ambayo ni muhimu sana kwetu, bali ni wajibu kuijua lugha hii ili tuweze kumwabudu Mola wetu mlezi na kuweza kujua sheria ambayo imetuwekea sisi viumbe vyake katika watu kadhalika na majini. Ni jambo la msingi sana mtu kuijua lugha ya Kiarabu ili aweze kufanya ibada mbalimbali ambazo baadhi yake zimeshariiwa na kuwekwa sheria kufanywa kwa lugha ya Kiarabu na kutekelezwa kwa lugha ya Kiarabu. Idhan, tumemaliza malengo ya somo la kwanza, tunaendelea tarjama ya somo lenyewe la kwanza. Anasema darsul awwal, somo la kwanza. Hashim, hapa kuna hiwar baina alithnain, majibizano baina ya wawili, kuna Hashim kadhalika kuna almudarris, kuna Hashim na kuna almudarris, kwa maana kuna mwalimu na kadhalika kuna mwanafunzi. Mwanafunzi anasalimia kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, walmudarrisu yaqul wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hashim, kaifa haluka ya ustadhu, la'allaka bikhair. Vipi hali yako ewe mwalimu? Ya ustadhu, nadhani kama mnakumbuka nini maana ya ustadhu, kwa maana ewe mwalimu. Na ustadhu kwa nini haikuingiwa na tanwini pale ya ustadhun? Sababu ni nakiratun maqsuda, kama mnakumbuka, nakiratun maqsudatun, ya ustadhu, ya talibu, ya mudarrisu. Na wakumbusha tu la'allaka bikhair, huenda wewe uko kwenye kheri, uko na afya, uko na salama. Kwa hiyo mahalu shahid wal istishhadi katika malengo yetu yale matatu, kuna kitu kinachoitwa inna wa baadhi akhawatiha. Baadhi ya akhawati inna ni la'alla, kama tulivyotoa katika ubeti ule ambao tumeusoma wa Ibn Malik kwamba inna li inna anna laita lakinna la'al ka anna aksu mali kana min amal. Kwa hiyo la'alla inafanya kazi kama inna. Inna inanasibisha jina linalofuata, inakuwa na fatha. Hivyo hivyo la'alla, isipokuwa tu la'alla hapa imeungana na dhamiru, tena muttasil mabniyun ala al-fathi, lakini hiyo dhamiri hapo ilipokaa imekaa fi mahali nasbi. La'allaka, hiyo fatha unaiona kwenye kafu si kaf, si fatha ile ya la'alla. Ile jina hapa ni dhamir, ile dhamiri ya anta, la'alla anta, ile dhamiri ya anta, kwa sababu ishakuwa ni muttasil, imeungana hapa na la'alla, haitakuwa la'alla anta, itakuwa la'alla ka kwa upande wa mwanaume. Kama mwanamke ingekuwa la'allaki, la'alla anti, la'allaki, la'alla anta, la'allaka. Kwa hiyo hii fatha iliyoingia kwenye kafu si fatha ya la'alla, isipokuwa kinachohesabika hapa kwamba hii kafu ambayo ni dhamiru mukhatab mabniyun ala al-fath fi mahali nasbi, imekaa mahala pa kunasibishwa. Lau kama lingekuja jina la wazi wazi, basi lingekuwa na fatha, kwa sababu la'alla inafanya kazi kama inna, la'alla inafanya kazi kama anna, la'alla inafanya kazi kama laita, la'alla inafanya kazi kama lakinna, la'alla inafanya kazi kama kaanna. Kwa hiyo hii kaf ambayo ni dhamir hapa ilipokaa tunahesabu hii ni anta, hapa ilipokaa imekaa mahala pa kunasibishwa. Kwa hiyo basi hii itaitwa dhamiru nasbi, haitaitwa dhamiru rafi. Hapa ilipo itakuwa ni dhamiru nasbi, tena almuttasil, ni dhamiri ya nasbi ambayo imeungana. Kwa hiyo la'allaka bi khairi, huenda wewe kwenye khairi, huenda wewe ni mzima wa afya, kama wanasema bi khairin wa afya, bi khairi wa afya. Tayib, almudarris, alhamdulillah, kila sifa njema inastahili ya Allah. Wa kaifa haluka anta ya Hashim, na vipi hali yako wewe ewe Hashim? Ana uhibbuka kathira, mimi nakupenda sana. Ana uhibbuka kathira, mimi nakupenda sana. Ana uhibbuka kathira, mimi nakupenda sana. Yani kwa mara nyingi, ya Hashimu, ewe Hashim. Innaka, zingatia hapo, innaka talibun dhakiyun wa mujtahidun wa dhu khuluqin. Darsa iangalie vizuri. Innaka, iangalie inna katika malengo yetu. Mwanzo kabisa inna ni harfu taukidi wa nasbi, na imeandamiwa kwa maana imeingiwa na kaf ambayo ni dhamir muttasilun, dhamiru nasbi muttasil, ni dhamiri ambayo imekaa mahali pa kunasibishwa ile ismu inna ambayo haiko, kwa hiyo badala yake ikakaa dhamiri. Kwa hiyo kafu ilipokaa imekaa mahala pa kunasibishwa, lakini yenyewe haikunasibishwa, yenyewe itaitwa mabniyun, imejengwa kwa fatha kwa sababu ni dhamiri, lakini tu ilipokaa imekaa mahala pa kunasibishwa jina. Kwa hiyo innaka talibun, hakika wewe ni mwanafunzi, dhakiyun, mwerevu, mwenye akili, wa mujtahidun, na mwenye kujitahidi, wa dhu khuluqin, na ni mwenye tabia njema.
Isiangalie dhu khuluqin, tukasema ni al-asmaul khamsa. Dhu ni katika al-asmaul khamsa. Min dhaka dhu in suhbatan abana wal famu haythu al-mimu minhu bana abun akhun hamun kadhaka wahanu wan naqsu fi hadha al-akhiri ahsanu. Maana yake hamtaijua kwa sasa, lakini tuendelee kidogo kidogo, insha Allah mambo yatakuwa munfasil, mambo yatakuwa ni munfasila, yenye kupambanuka insha Allahul karimul mannan. Tayib. Kwa hiyo neno dhu hapo ni katika malengo yetu ya darasa. Dhu ni katika asmaul khamsa, dhu na lazima iwe mudhaf, kwa kilichokuja baada yake ni mudhafun ilayhi. Wa dhu khuluqi, na dhu ilipokaa kama mahala pa rafi inaunganishia kule kwenye talibun dhakiyun wa mujtahidun wa dhu, kwa sababu talibun ni marfu' na dhakiyu marfu', mujtahidu marfu', kwa hiyo dhu nayo lazima iwe marfu'. Kwa hiyo kurufaishwa kwake inarufaishwa kwa wau kama alivyosema Ibn Malik, kama unanifuatilia vizuri kabisa. Warfa biwawin wansibanna bil alif fajur biya imma min al asma asif min dhaka dhu in suhbatan abana wal famu haythu al mim minhu bana akhu abun akhun hamun kadhaka wahanu wan naqsu fi hadha al akhir ahsanu fi abin wa talihi yanduru waqsuruha min naqsihin ashharu wa shartu dhal i'rab ila ma sha Allah. Tayyib, kadhalika anasema amin Pakistana anta am min alhindi ya Hashim? Je, ni kutokea Pakistani wewe ewe Hashim? Ni kutokea Pakistani wewe au ni kutoka India ewe Hashim? Hashim, inni min alhindi, hakika mimi ni kutoka India. Sasa hapo kuna kitu kingine nataka nikidokeze. Neno inna linapoungana na dhamiri ya mmoja mwenye kuongea, una khiari kusema inni au useme inna, uhitaje inna kama ilivyo, alafu uongeze na ni. Ima useme inni au useme inna ni, inni au innani, ni ile ile inna, lakini na ile ya dhamiru ya mutakallimu iliyokuja pale ndio itahesabika ismu inna ile mabniyun ala sukuni, imejengwa kwa sukuni, imekaa mahala pa nasbi, iwe ni inni iwe ni innani, lakini ile ile inna. Kwa hiyo inna ukijumlisha na yau ya mutakallimi itatokea plus, kiplus hapo ukijumlisha inatokea ima itatokea inni au itatokea innani, itatokea inni au innani. Inna ukijumlisha na yau ya mutakallim itatokea inni au itatokea innani. Zingatia vizuri hapo, zote ni sawa. Kwa hiyo anasema inni minal hindi sawa, au innani minal hindi sawa, kwa maana hakika mimi kutoka India. Almudarris, mwalimu naye anasema hivi, wazamiluka alladhi kharaja ma'aka al'ana min alfasli ahuwa aidan min alhindi, na rafiki yako ambaye, wazamiluka alladhi, na rafiki yako ambaye, kharaja ma'aka al'ana, ametoka pamoja na wewe sasa hivi, min alfasli, kutoka darasani, ahuwa aidan min alhindi, je yeye pia ni kutokea India? Hashim anasema, anajibu la, hapana, innahu min Pakistan, haika yeye kutoka ni Pakistani. Ile inna kama ulivyoona kwenye innani na inni ilikuwa ni ana, inna ana ukijumlisha na yawe mutakallim inakuwa innani au inni. Inna ukijumlisha na yawe mutakallim inakuwa inni, ambayo asili yake ilikuwa inna ana. Na hapa kadhalika kwenye innahu asili yake ilikuwa inna huwa, ni dhamir muttasil, inna huwa ikawa innahu. Inna ukijumlisha na huwa haitakuwa tena inna huwa, inakuwa innahu min Pakistan. Almudarris, mwalimu anasema inna sa'ataka jamilatun ya Hashim, hakika saa yako ni nzuri ewe Hashim. Amina al-Yabani hiya, je ni kutoka Japan hiyo saa? Hiya kwa sababu ni muannath hiyo saa. La, hapana, innaha min al-Hindi, hakika hiyo saa ni kutoka India. Kwa hiyo neno inna ukijumlisha na hiya haitatokea inna hiya. Sikiliza vizuri, inna ukiplus na hiya haitatokea inna hiya, itakuwa iko nini? Innaha. Innaha, kama hiyo dhamiri ni ya kike. Inna hiya, innaha, inna ukijumlisha na hiya inakuwa innaha, hakika hiyo saa ni kutoka India. Almudarris, mwalimu, aghaliyatun hiya am rakhisatun, je ni ghali hiyo au ni rahisi? Hashim, innaha rakhisatun jidda, hakika hiyo saa ni rahisi sana. Innaha bimiati rubiyatin faqat, Haika yake ni kwa rupia 100 tu. Zingatia kwenye lengo la tatu, idadi ya mia na alf, kinachokuja baada ya idadi ile mia na alf kinakuwa ni majrurun, kinakuwa ni majrur tena mufrad. Maana innaha bimiati rubiyatin, rubia ndio tamyiz, rubia. Innaha bimiati rubiyatin, haika hiyo saa ni kwa rupia 100. Kwa hiyo zingatia idadi ya mia, mia, alfu, ni lazima kinachokuja baada ya idadi hiyo ambacho kile chenye kwa almadud anakuwa ni mufradu majrur. Ta mfano nakuletea mfano, ta'aruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin, kwa sababu idadi ya kuanzia 11 mpaka 99 pale yule maadudi kile kinachohesabiwa kinakuwa ni mansub. Ndio maana pale kaja 50,000, 50,000. Hapo sasa maadudi yatakuwa ni alf na idadi itakuwa ni 50. Alf itakuwa ni maadudi na wakati huo itazingatiwa kuwa ni idadi kwa sababu kinachokuja mbele yake itakuwa ni majururu. 50 alafu alfa. Kwa sababu tumesema idadi ya kuanzia 11 mpaka 99 yule maadudi kinachohesabiwa hapa kinakuwa ni mansub, mufradu mansub, kama hiyo alfa hapo ilipokaa 50 alfa. Na idadi kuanzia 100 na 1000 kinachokuja baada ya hiyo idadi ambayo ni maadudi kinakuwa ni majurur, ndio maana ikaja 50,000 sanatin. 50,000 sanatin. Kwa hiyo zingatia neno alfa iliyokuja baada ya 50 na zingatia neno sanatin iliyokuja baada ya alfa. Tutakuja kuyaona mbeleni huko biidhnillahi alkarim almannan. Tayyib, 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 thumma tayyib. Hashim almudarris, kam akhan laka ya Hashim, una makaka wangapi ewe Hashim? Hashim anasema li thalathatu ikhwatin, ninao makaka watatu. Tushatoa dokezo hapo. Ninao makaka watatu. Almudarris, atullabun hum, je ni wanafunzi wao? Hashim, la, hapana. Innahum tujarun, hakika wao ni wafanyabiashara. Ile inna ukiplasi na hum inakuwa innahum ni dhamirun na dhamirun nasbi muttasil mabniyun ala dhamm fi mahalli nasbi au mabniyun ala sukuni kama utaichanganya na ile mim fi mahalli nasbi, na tujaru ni khabaru inna. Kwa kinachokuja baada ya inna kinaitwa ismu inna, na kile kilichokuja baada yake kinaitwa ni khabaru inna. Almudarrisu, wa kam ukhtan lak, na una madada wangapi? Wa kam ukhtan lak, hayo tumeshasoma pia kwenye darasa zetu za mwisho mwisho, darasa ya 19 na darasa ya 20 tumeyasoma masala ya al-adad. Innahum wa kam ukhtan laka, na una madada wangapi? Li arba'u akhawatin, ninao madada wanne. Huu ni kama muraja na revision kwa yale ambayo yametangulia. Almudarris, afil hindi hunna al'an, je wapo India wao hivi sasa? Je wapo India wao hivi sasa? Hashim, la, hapana. Innahunna huna bil madinati munawwara ma'a abi wa ummi, hakika wao wapo hapa Madina Munawwara pamoja na baba yangu kadhalika na mama yangu. Almudarris, atalibatun hunna, je ni madada wao, ni wanafunzi wao? Atalibatu hunna, hao madada zako je ni wanafunzi wao? Hashim, la, hapana. Innahunna mudarrisatun, hakika wao ni walimu bil madrasati thanawiya, wapo katika shule ya thanawiya sekondari. Haya ndio somo la leo. Kwa ufupi ni hayo. Barakallahu fikum wa sallallahu alaikum wa jazakumullahu.